Akizungumza katika mwendelezo wa ziara huko Hanyegwa, wilaya ya Kati Unguja, mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mama Zuhura Kassim Ali amesema uwekezaji huo umeunga mkono juhudi za serikali katika soko la ajira kwa kuwapatia ajira wananchi mbalimbali.
Kujionea shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa hapa Zanzibar na kutaka kujua ushirikishaji wa wanawake na kuona opportunities na fursa ambazo wanazo wanawake au zipo tayari kwa ajili yao, ili basi tuweze kuwasaidia huku wanawake, kuwashajihisha wazitumie basi hizi fursa, wazipate zisipotee bure.
Akizungumzia lengo la ziara hiyo, Mama Zuhura amesema ni pamoja na kuangalia mwenendo wa wawekezaji katika nyanja mbalimbali pamoja na kutambua changamoto ili kutafuta namna ya kuishauri serikali kwa ajili ya kuzitatua.
Wasikate tamaa, waendelee na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar wa awamu hii ameshaliona na yeye na yumo njiani kulifanyia kazi swala hili. Kwa hiyo watarajie karibu kupatiwa ufumbuzi kwa swala hili na wao watanufaika. Kwa hiyo wawe watulivu, wawe na subra, waendelee kadri wanavyoweza kufanya shughuli zao za maendeleo hizi, na mazuri, neema inakuja.
Mapema afisa utawala wa kiwanda cha uzalishaji wa maji ya Drop of Zanzibar Mahmudi Hassan Bakari amesema ujio wa mke wa makamu wa kwanza wa rais unalenga kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo masuala ya tozo. Aidha, ameishauri serikali kuwa na utaratibu wa kufanya ziara kama hizo kwa wawekezaji ili kutambua harakati zinazowaendesha pamoja na changamoto zinazowakabili.
Kabisa kwa ujio wa ziara wa Mama Zuhura, mke wa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, na hii inatupa picha kwamba ujio wake ni ili kuonesha nia dhati kabisa ya serikali ya awamu ya 8 katika kutatua changamoto mbalimbali zikiwemo za kiwanda au sekta nzima ya viwanda hapa Zanzibar. Lakini pia tunashukuru kwa ambayo ametueleza, ametushauri na kutuelekeza. Lakini pia tumepata wasaa wa kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta ya viwanda, ambayo tunatarajia na katika muda si mrefu baadhi ya changamoto zitapotea.
Ni mimi Pascal Godfrey, ZCTV Habari.